Uvira News TV kwa ajili yako.
Naam, ndugu watazamaji wa Uvira News TV, leo tukiwa kwenye biro ya shirika jipya la kiraia, na hapa tunakuwa na mratibu mwenyewe wa shirika jipya la kiraia mjini Uvira, akiwa mratibu wa shirika jipya la kiraia kwenye ukanda wa Kivu ya Kusini, na yuko hapa mbeleni hapa ambaye atakwenda kujitambulisha. Jambo baba.
Jambo sana ndugu.
Kwa majina unaitwa nani?
Ninaitwa Andre Bya Dunia, ninakuwa mratibu wa shirika jipya la raia upande wa Sud ya province ya Sud Kivu kwenye jimbo la Kivu ya Kusini.
Yapata ni karibuni kitu kia mwezi ulikuwa uonekani mjini Uvira, uvumi umezagaa ya kusema kwamba kuna nafasi ulikuwa unaelekea kwa kuandika makontra zimoya zimoya. Je, neno lako gani unaweza toa kwa wale watazamaji ama wasikilizaji ambao wangependa wajue wafahamu nini ambao ulikuwa unatoka kufanya kule?
Ni shida sana, ndio maana unasikia mimi nacheka kwa sababu sikufanya mwezi mzima, hapana. Nilitoka hapa ilikuwa tariki 4 mwezi wa 10, nikarudi tariki 7. Yaani nilifanya tu absence ya 4 jours. Yaani ilikuwa le 4, le 5, le 6, le 7 nikarudi hapa. Nilikuwa Goma. Nilitoka hapa ku mwaliko wa shirika wanaita ZOA na shirika wanaita Agritera na shirika lingine wanaita VNGI. Na nilipofika pale Goma nilikuta kwamba ilikuwa ni programu ya lancement ya projet yao ambayo itatumika kwenye bonde la mto Ruzizi na kwenye chefferie ya Bafuliru. Na hayo mazungumzo yalifanyika siku moja tu. Ilikuwa ni lancement na sikutoka mwenyewe Uvira, hapana. Nilitoka hapa na administrateur wa territoire ya Uvira, Mama Sango. Nilitoka hapa na mama mmoja ambaye anakuwa na macoopérative agricole mplaine la Ruzizi na anakuwa na mamoulin pale. Tulienda mcadre ile projet parce que tulipata invitation na tulilala Bukavu lundi, tukakamata bateau magharibi tukaenda Goma, tukalala pale bila kufanya activité. Mercredi tukafanya activité, ilianza de 9h à 15h30 ikaisha, na jeudi asubuhi tukapanda bateau tukarudia. Nilifika hapa ma 16h30. Alors activité yenyewe ya lancement hiyo projet inahusu nini? Ni itatumika mu consortium ile organisation tatu nimesema, ZOA, Agritera na VNGI. Watatumika mcadre ya sécurité alimentaire, mais aussi watatumika mu problème ya maji, accès ku maji. Yaani balikia kuremarquer kwamba watu wengi mubonde la Ruzizi na chefferie ya Bafuliru hawana accès kwa maji mazuri. Maintenant il faut assister wale watu avec le projet, mais aussi ile Agritera itaaccompagner les coopératives agricoles kuifinancer na kuwaformer sur la gestion des coopératives agricoles. Kama nilienda kule mimi singienda kwa sababu haiko vraiment matabia zetu kwenda sana maactivité surtout ya yenye haina impact ku communauté zaidi. Mais kama nilienda c'est par rapport na expérience ya 2019, 2020, même 2018. Ile ZOA ilikuwaka na projet yake ya amani, maji ya amani kwenye bonde la Ruzizi, na wakakamatia maji ku niveau ya groupement ya Lemera kwenye rivière wanaita Luberizi. Ile rivière Luberizi ndio inagabula groupement ya Lemera na groupement ya Kigoma, na pale kwenye barabara inapita huku kunakuwa village ya Mulenge na huku kunakuwa village ya Mugule. Na wakasema kwamba mwale projet yao wanapenda waregroupe ba agriculteur benye beko na mabulongo yabo kwa ile long ya rivière Luberizi, baba regroupe en terme ya ba tenancier terrier, babapatie ma contrat. Mwa ile année ya 2019 mingi nilikuwa wa kwanza ukatala. Mimi nilisema mabulongo tuko nayo ku niveau ya chefferie ya Bavira, ya Bafuliru na Plaine de Ruzizi ni materres tunaita materres ancestrales, ni materres ambayo tumeachiwa na wababa zetu na wababu zetu, hatuna besoin mtuletee macontrat. Na nikaenda kuona Lubunga nikabambia kuko shida hapa, hiyo ZOA inaweza kesho kia kuleta problème parce que itapende regrouper watu vile, inatoa déjà possibilité ya mtu umoja kuuzisha budongo yake kisa napenda parce que basha muassocier na watu wengine, mais aussi banaweza kia kutuletea ba entrepreneur kesho wanapenda baanze uzile ba budongo budongo parce que zisha kwa regrouper na banapata espace. Tulitoka hapa wakati Lubunga aliniambia vile, tukaenda tulibambia vile, bakasema tu tumuone mwami, tukaenda kumuona mwami.
Mama akasema effectivement tuko na ile habari na sisi hatupende waregroupe wale batu mwa ile sens. Tulionyesha mwami maconséquences yote ya kuregrouper wale batu, kusema kwamba ile ZOA c'est une organisation douteuse kwetu sisi comme société civile, parce que maactivité yake ya mingi inafanyikaka mais iko tafuta kuprotéger bulongo, on ne sait pas dans quel sens. Tukapropose mwami kama wanasema watakuja kufanya hii kazi, baende kwanza baulize ba propriétaire ile mabulongo, bakikubali ok, kama wanakatala vraiment hatuko d'accord pour que baregroupe, parce que ile projet itatumika tu Uvira, itatumika Kalehe, Masisi, Rutshuru na ingine territoire moya kule. Territoire ya Uvira ilikuwa représentée na sisi na administrateur na ule mama. Ya Kalehe ilikuwa représentée na société civile na mwami sijui wa chefferie gani kule, na administrateur alikuwa pale. Zile zingine za kule Nord Kivu ilikuwa représentée na vice gouverneur militaire wa pale. Province ya Sud Kivu ilikuwa regroupée, représentée na 5 ministres na bote ni bakwetu huku, na zingine materritoire zilikuwa na administrateur militaire walikuwa pale. Alors ile ya kusema kama André alienda uzisha kama kusigner ma contrat, hapana. Nishaambia watu wa Uvira watafutie wengine fasi ingine, batakula rushwa, batafanya nini. Ile moya ni kilapo nishafanya, siwezi kutrahir population ya Uvira na ya Sud Kivu.
Na yasemekana kwamba badala ya kutoka Goma umejielekeza pa Kiliba Ondes, ambapo kwa sasa kuna izini ambayo imefungua tena kazi ambayo ni Sucrerie de Kiliba, na kuna watumishi ambao ni wengi sana ambao wametokea Tanzania kutumikisha. Nini kama nyinyi kama shirika jipya la kiraia, neno gani ambao mmesema kuhusu kwa kufavoriser main d'oeuvre locale ya population ya Uvira?
Kama tulienda Kiliba, il faudra peut-être nikwambie que avant twende Kiliba ya chini Ondes, tulikuwa kwanza Kiliba ya Yulu kufanya réunion pale na raia wa Kagunga na raia ya Hongero, parce que kuko colonel mwenye alimenacer population kama atapiga masasi na akamenacer aussi chef de groupement. Il faudrait tuende pale comme société civile tukafanya rapport, na ile rapport bakuwa walisoma, tuko tunangoa réaction. Colonel aende lomba quand même population msamaha, parce que tuko censé collaborer, kubakia dans étroite collaboration. Tulishuka Ondes, tulikuwa na délégation ya kutosha na même ya watu wengine ya pale Kiliba. Wakati tulipata audio moja dans les réseaux sociaux comme kwa kuna kwa ba Zimbabwean pale na ba Tanzania na ba Burundi, hatunge nyamaza kimya, il faudrait tuende. Na wakati tulifika tulikuta kabisa ba Tanzania bako, mais hakuna ba Zimbabwe na hakuna ba Burundi, sauf ba Burundi bako mwa ile maposte ya expertise inalomba expérience fulani. Mais na yenyewe tulishasema kwamba expérience ba comptable tuko nabo, ba machiniste tuko nabo, haina maana ya kuwa na recourir nje na tuko na batoto hapa kwa nyumba. Ni mukadiri ya kutuendelesha tu machômage na wengine, et pourtant vile vitu vinaweza kuwa absorbé d'une manière ou d'une autre. Wakati tulifika kule, watuambia kama kuko 100 Tanzania na habakukia kuma poste ya expérience, walikia kuma poste ya kukata miwa. Tulibauliza pourquoi baleta bale watu, wakasema bo bakongole balikatala franga, tuliwapatia 3800 francs congolais par jour, tukabaongezea 5 seka kwa 4300 par jour. Bakongole wakasema tuwezi pokea ile franga. Balikuwa na besoin ya 500 coupeurs de canne à sucre, balikia tu kujiretrouver wanabakia na une trentaine de gens, na bakasema kwamba tulikuwa miwa yetu ilikuwa ishakomala, miwa yao ilikuwa ishakomala, na bakongole balikuwa banakata au moins par congolais une tonne et demie ya miwa, mais bakaona barecourir Tanzania kwenye kuko usine ya ule propriétaire wa Sucrerie du Kivu, balete bacoupeurs pour que bakifanya kazi pale, na inawezekana selon wao bale bacoupeurs ya Kagera banakataka au moins 6 tonnes par personne par jour, na bakapenda kama ile inaweza endelesha kazi yao. Et donc walisema balibaleta juu ya expérience, bakie kuonesha bakongole koma banakataka miwa pour que bakuwe souple. Si tulisema hapana, si tuko na expérience parce que sucrerie kwanza leo tuko na bacoupeurs batangu zamani, mubaeneze tu 5 $, murespecte SMIG, ile salaire minimum interprofessionnel garanti, 5 $ par jour, bacoupeurs mtabapata na bachômeurs batapunguka kidogo. Mais kusema kama utapatia mtu 4300 francs congolais, en tout cas hatukuencourager, na ndio tulikuwa kufanya Kiliba vile, na wakatuambia kama bale watu watarudia d'ici fin du mois, début décembre, bataanza kurudia rudia vya vile. Alors tuko tunasubiri tuone kama batarudia, mais il faudrait atungishia pale comme société civile. Tulienda kumuona administrateur na chef wa DGM kuuliza eske banaiwa kama wale watu bako pale. Bon, tulikuta c'est vrai comme contradiction fulani fulani, mais tulibarecommander kama baende baone kama réellement Vitambulisho vilivyoingizaka Kongo ndio venye bangali navyo, au inakuwa watu wengine benye haiko benye baliingiaka. Heureusement, Dieu merci, le plaidoyer ilipita kutoka délégation kabambi kutoka Bukavu kia kufanya ile kazi. Walifanya mwe 4 jours hapa, bakwenda kubarecenser na bakanyang'anya vitambulisho vimoya venye balipata visa zenye hazingipashwa kupatikana ku niveau ya ambassade yetu, il faudrait kusolliciter Bukavu na vingine. Et donc tulifanya kazi ile na tuko tunangoya départ yabo. D'ailleurs batu wa Sucrerie batuambia kama d'ici là bamwa bataanza rudia, tuko tunangoya tuone kama wote wanarudia pour que baendelee kutumikisha main d'œuvre locale. Tuko na problème ya insécurité, lakini wakati kakazi kanakuya na batoto ya kunyumba wanaipata, hamtu hawezi kuwa sollicité kwenda mavitu ya mubaya naisha kwa déjà na kazi fulani. Voilà, de manière brève betu kwa kufanya Kiliba na betu kwa kufanya Goma, mais malheureusement ba détracteurs yetu, on dirait tuko na ba opposants, tuko tunajipatia wakati ya kusema tutumike kwa intérêt ya communauté, mais vingine viko tuprêter ma intention. Oh André, hivi vyote viko nafanya ni juu ya ku préparer campagne ya 2023. Alors nous on se dit nani atakuwa candidat, nani hatakuwa candidat, na eske ba candidat tu ndio banakuwaka na maisha mazuri? Mbona tuko mu société civile hatupokeaki, mais Mungu anatubariki parce que tuko na baraka za watu na tunaishi tuko. Alors haiko kusema tu kwenda kuwa candidat, oh banichafule André alikuwa kula franga sijui za Banyarwanda. Antuka ile moya basahabu basahabu. Mimi nawaza hapo biko nasema Banyarwanda leo bakiona bana bajongezea André njoo huyu, banaweza furahi, banaweza pana franga mingi parce que wananitafutaka sana, mais habaya nionaka. Et donc nishakuwa sollicité sana na hakuna kitu inaweza nishitula, même si nishabambia nitakulaka rushwa. Nishambia batu ya Uvira rushwa nitaikulaka, mais hapana n'importe quelle rushwa. Nishabambia siku nitapata 27 millions de dollars bananipatia hayo, kisha tunakia tengeneza barabara ya kutoka ku rond point kwenda kunani ku port. Ile rushwa nitaikamata, siwezi kuikatala. Lakini marushwa wao banipatia 10,000 dollars, hapana, banipatia 100,000 dollars, itakuwa franga ya watoto yangu na mie meni laana parce que zitaisha du fait que sikutoa jasho.
Ndio.
Asante.
Tunakushukuru.
Mimi nashukuru.
Na ni hapa ndipo natimisha mahojiano yangu na mratibu wa shirika jipya la kiraia kwenye ukanda wa Kivu ya Kusini, na ni mimi nite mtangazaji wako Roger Seko Rafael, na nyuma kamera alikuwa na Perpetua Limasi. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Uvira News TV.
Uvira News TV kwa ajili yako.